Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, YouTube channel inayoitwa Pastor Bwire, Pastor Philip Bwire Channel. Chaneli inaonekana ni mpya, lakini ni chaneli ambayo ina vitu vingi vya kimungu. Siku ya leo tunaye pastor ataenda kuzungumza na anataka zungumze na dunia. Kuna vitu ambavyo Mungu kampatia. Binafsi nimejifunza vitu vingi kwake, na kila aliyesikia masomo yake kwa kweli ameuona utukufu wa Mungu. Kila mtu anajivunia kuwa naye. Awali ya yote nikukaribishe Pastor, karibu sana.
Amina.
Karibu sana.
Amina. Barikiwe sana.
Na kabla ya yote ningependa tufungue kwanza kwa maombi kabla hujajitambulisha na nini. Karibu.
Amen. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu muumba mbingu na nchi, ambaye Bwana Mungu wa uzima umeweka mambo yote chini ya jua kwa kusudi lako na kwa mpango wako. Baba, asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Bwana tunakirusha Baba, kwa ajili ya kuwabariki watu wako ambao Bwana wapo katika uso wa dunia. Baba, asante kwa kutupatia teknolojia hii ambayo Mungu wa uzima kupitia vyombo hivi vya habari Bwana tunaipeleka injili yako. Mungu wa uzima kupitia social media hizi, Mungu wa uzima tunaifikisha injili sehemu mbalimbali. Baba, kwa wale watakaoweza kutazama mahubiri haya na mafundisho haya, Mungu wa uzima uweze kuwabariki na kuwainua. Mungu wa uzima, ninaamini wapo wengi ambao Bwana watabarikiwa kupitia mafundisho haya na kupitia chaneli hii. Ninakusihi Roho Mtakatifu, sasa tunakwenda kuanza, tunakukaribisha mahali hapa, uwe kiongozi ratiba yote hii Bwana, uwe mratibu mwenyewe. Roho Mtakatifu utuwezeshe na utuhesabie haki Bwana, na hata yule ambaye Bwana ataweza kuyasikia mafundisho haya, Mungu wa uzima ukaweze kumbariki na kumuinua. Mkono wako Bwana usipungue na baraka zako Bwana zikambatane naye. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa tutaanza pamoja na wewe na tutamaliza pamoja na wewe kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amina, amina.
Barikiwe sana.
Ya, jina langu ni Salugendo Paul ambaye inapatikana pia Facebook kwa jina la Salugendo Paul, lakini pia ni mtangazaji wa channel hii inayoitwa Pastor Philip Bwire YouTube channel. Unaweza ukasubscribe channel yetu, unaweza ukalike na kucomment, ni vitu mbalimbali tunaendelea kuvirusha, na wengi walioshuhudia vitu tulivyorusha kwa kweli wameuona utukufu wa Mungu. Na nyuma ya kamera ni Zakari, mtumishi wa Mungu. Bahati mbaya kameramani huwa haonekani, lakini ndiye anayewezesha. Basi nisiwe na mengi, Pastor, uwanja ni wako. Ningependa kukuuliza leo unatupa chakula gani? Karibu sana.
Amen. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unatazama kwa njia ya YouTube. Katika mazungumzo yetu haya nataka tuyapatie somo, kichwa cha somo au cha mafundisho, Yesu kama mwanakondoo wa Pasaka. Yesu kama mwanakondoo wa Pasaka. Leo ikiwa ni Jumatatu ya Pasaka, tunaendelea kusherehekea tukio muhimu sana ambalo lilitokea katika dunia, ambalo lilituhesabia haki wanadamu na likatupatia ushindi. Kwa hiyo tunapoadhimisha Pasaka, tunaadhimisha ushindi ambao wanadamu Mungu alitupatia kupitia zawadi ya kumtoa mwanawe pekee ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutalipa hili fundisho au hili somo kichwa cha somo kwamba Yesu kama mwanakondoo wa Pasaka. Basi tusome neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 29. Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Haya yalikuwa ni maneno ya Yohana Mbatizaji alipokuwa akibatiza. Kuna mambo mengi yalitokea kwenye kipindi chake alipojitokeza katika Israeli, na watu walikuwa na maswali mengi wakimuuliza, wewe ndiye Kristo? Wewe ndiye yule nabii ajaye? Wewe ni Eliya? Lakini tunaona katika maandiko yeye akataa kwamba yeye sio Kristo, lakini akasema yupo ajaye nyuma yangu ambaye sina hata uwezo wa kulegeza gidamu ya viatu vyake. Kwa alipokuwa anazungumza hivyo, alikuwa anamnena Yesu. Tunaona siku ambayo Yesu anajitokeza Sehemu ambapo alikuwa anabatiza Yohana Mbatizaji katika mto Yordani, alipomuona Yesu baada ya kuwa ameweza kumbatiza, ile ishara ambayo Mungu alikuwa amemwambia kwamba yule utakayemuona baada ya kumbatiza ukaona Roho Mtakatifu anashuka kwa mfano wa hua, utambue kuwa huyo ndiye. Kwa hiyo baada ya hiyo ishara kuwa imethibitika, tunaona anaonyesha watu, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sasa watu wanashangaa, kwa nini sisi tunaona mtu lakini yeye anatuambia mwana kondoo? Watu wanaangalia hawaoni kondoo, wanamuona mtu, wanamuona Yesu. Waliokuwa wamemzoea ni mtu wa kawaida, wengine walimjua ni mtoto wa fundi seremala. Leo imekuwaje awe mwana kondoo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yohana alipokuwa anaongea hili neno lilikuwa ni neno la kiroho ambalo alikuwa anajua kwamba ni kusudi la Mungu. Mungu ameitoa zawadi katika dunia ya ukombozi kwa mwanadamu. Tukirudi nyuma kidogo katika historia, tunaona Yesu kama Mungu. Kusoma kwenye Yohana hiyo 1:1, na Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni Mungu. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa ni Mungu, na pasipo yeye hakikufanyika chochote. Sasa Yohana anatambua, ndio maana ukisoma katika maelezo yake anasema huyu anayekuja nyuma yangu yeye ni mkubwa kuliko mimi, kwa sababu yeye alikuwepo kabla yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alipomtoa Yesu katika historia ya dunia, kwamba baada ya kuwa mwanadamu ameumbwa na Mungu, Yesu tunamuona katika historia ya uumbaji, yeye Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni stadi wa kazi. Kwa hiyo hata katika uumbaji wa mwanadamu Yesu alikuwepo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inamueleza kwamba Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Kwa hiyo anaonyesha kwamba pale alipokuwa anaumba, Mungu alikuwa na zile nafsi zake kuu tatu, Baba mwenyewe, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu alikuwepo, na mimi ninavyowaza kwa mawazo yangu na kwa mafunuo ya neno la Mungu, yamkini Yesu ndiye alikuwa mchozi kwenye ile bustani ya Edeni. Kwa hiyo Yesu, na Biblia inasema kwamba furaha yake ilikuwa ni pamoja na wanadamu. Kwa hiyo tangia enzi za kumuumba mwanadamu, furaha ya Yesu ilikuwa ni pamoja na mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu baada ya kuwa ametenda kosa la kumkosea Mungu, kukeuka maagizo ya Mungu, tunaona Mungu anatengeneza mpango mwingine wa kurudisha ile thamani ya mwanadamu, ya kurudisha ule urafiki wa Mungu na mwanadamu. Tunaona katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba, tunaiona thamani ya mwanadamu kuwa ni thamani ambayo Mungu alimpandisha hadhi ya kuchukua sura yake na mfano wake. Maana yake mwanadamu peke yake katika viumbe vyote hatujaona malaika aliyechukua sura ya Mungu. Hata kama malaika wapo, malaika wenye nguvu, wenye sifa, lakini hakuna ambapo Biblia inasema kwamba yupo malaika aliyeweza kuchukua sura ya nani? Ya Mungu, isipokuwa mwanadamu tu.
Ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu anapomtazama mwanadamu anaiona sura yake. Kwa hiyo mwanadamu baada ya kuwa amefanya kosa, tunaona katika agizo la Mungu kwamba alipokuwa anamwagiza Adamu, anamwambia siku utakapokula tunda hili hakika utakufa. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa hiyo siku ambapo Adamu alipokula hilo tunda, ilikuwa inatakiwa saa hiyo hiyo afe.
Labda niulize hapo hapo bila kutoka nje ya somo.
Ndio. Ndio.
Ni kweli andiko linasema siku mtakapokula hilo tunda mtakufa.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hawakufa siku hiyo? Ina maana Mungu ni mwongo? Ina maana alishindwa? Pengine mtazamaji angependa kujua ni kwa nini sasa hakufa.
Amina.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hapo ndo tunataka tuone sasa upendo wa Mungu ulivyo. Na hicho nilichouliza ndicho shetani alichokuwa anakitamani,
Kwa hiyo shetani alitamani siku hiyo hiyo afe.
mwanadamu afe. Kwa sababu gani? Sifa aliyokuwa nayo mwanadamu ilikuwa ni sifa ya hali ya juu sana, kwa sababu hata shetani na sifa zake na uzuri wake na umaridadi wake alipokuwa kule mbinguni hakuweza kuwa na sura ya Mungu. Kwa hiyo hata baada ya kuwa ametenda kosa, amefukuzwa kule, alibaki na hasira juu ya huyu mwanadamu huyu aliyechukua sura ya Mungu, ambaye ni kiumbe pia kama viumbe vingine. Kwa hiyo tunaangalia, tukirudi kwenye swali ambalo umeuliza ndugu mtangazaji, kwamba kwa nini Adamu hakufa baada ya kuwa limefanyika lile tendo, na shetani alijua kabisa kwamba Mungu habahatishi.
Yeah.
Akisema kwamba hakika utakufa, alijua hakika Mungu atafanyaje?
Yeah, ana.
Atamfutilia mbali kabisa mwanadamu.
Kwa hiyo shetani sio kwamba aliwapa tunda wale wafurahi, alikuwa anawategeshea kifo.
Aha.
Kumbe shetani ni mnafiki toka mwanzoni.
Ndivyo alivyo na hata leo. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba siku atakapokula, ndio maana tunaangalia hapa Mungu anasema siku utakapokula tunda hili utakufa hakika. Lakini shetani naye alipokuwa anawaambia hakika hamtakufa.
Hamtakufa.
Mtafanana na yeye.
Ila moyoni alijua kwamba hawa sasa leo wanaenda kufa.
Leo wanaenda kufa.
Kwa nini hawakufa?
Aha. Sasa baada ya kuwa tayari wamekula lile tunda, wamedanganywa, wamekula lile tunda, tunaona baada ya kuwa Mungu alijua kabisa kilichotokea, kwa sababu Mungu anasema anatangaza mwisho wa jambo kabla ya mwanzo. Kwa hiyo Mungu aliona kabisa kwamba nini kimetokea kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo baada ya kuwa ameona kimetokea nini, Mungu ndipo alipofanya baraza la ukombozi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo alipofanya lile baraza la nini?
La ukombozi.
Alipoita baraza kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, kwamba tayari tulitoa agizo na hiyo agizo limekiukwa. Sasa tunafanyaje? Mwanadamu afe au mwanadamu asife?
Asife.
Sasa baada ya kuwa ameliita lile baraza, hapo ndipo tunaporudi kwenye lile andiko la kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 6 kwenye ule mstari wa 8, anasema kwamba ni mtume nani aende kwa ajili yetu, kwa ajili ya ukombozi wa huyu mwanadamu, kwa sababu tayari hukumu iko juu yake kwa kosa alilofanya. Je, nitimize vile nilivyosema kwamba siku atakapokula hakika afe? Sasa nitimize au kuna mtu ambaye ataenda kubeba mbadala wa hili jambo? Kwa hiyo tunaona Yesu anajitokeza kama mwana wa Mungu, kama nafsi ya pili ya Mungu.
Sawa.
Anasema mimi niko tayari kwenda kubeba dhamana ya hili kosa. Sasa baada ya kuwa mpango wote umekamilika wa ukombozi wa mwanadamu, Mungu anakuja anauonyesha ule mfano pale kwenye bustani ya Edeni kwamba sasa mwanadamu hatakufa, ila kuna fidia yake ambayo itasababisha mwanadamu asife katika wakati huo.
Kuna fidia.
Mwanadamu aendelee kuwepo katika uso wa dunia, lakini yupo aliyekubali kubeba fidia ya hili kosa.
Sawa.
Kwa Mungu kwa mfano alipofika pale, shetani akijua kabisa kwamba sasa mwisho wa mwanadamu umeisha, mwanadamu amefika mwisho, sasa Mungu anaenda kuangamiza kabisa.
Yeah. Ana moyoni anafurahia kuona maiti ya Adamu na mke wake. Ndio.
Sasa alipokuwa katika hali ya namna hiyo, anashangaa Mungu anamuita Adamu. Adamu anamuuliza, Adamu uko wapi? Anasema, Adamu, nimejificha kwa sababu niko uchi. Nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Je, umekula lile tunda nililokukataza kwamba usile? Anasema mwanamke uliyenipa. Yaani anaanza kumlaumu Mungu kwamba mwanamke ndiye amenidanganya, ameniletea tunda nami nikafanyaje?
Uliyenipa. Anamlaumu Nikala.
Nikala. Sasa Mungu tayari kama ameshajua kwamba Adamu ananilaumu mimi, kwamba sawa, amejua amefanya kosa. Kile kipindi alipokuwa kabla mwanamke hajaumbwa hakula tunda. Sasa huyu mwanamke amemsababisha afanyaje? Amekula tunda. Kwa hiyo Adamu ananilaumu mimi. Sasa tunaona sasa Mungu anarudi tena kwa mwanamke, anamuuliza, umefanya nini mwanamke? Mwanamke pale kidogo kunaonekana kahali kakutubu, kutubu juu ya lile kosa.
Sawa.
Anasema kwamba nyoka alinidanganya.
Nyoka.
Kwa mwanamke akajua moja kwa moja kwamba amedanganyika, ni tofauti na vile alivyokuwa anafikiri kwamba nitakapokula tu nitafanana na Mungu moja kwa moja.
Sawa sawa.
Kwanza alipokuwa anaambiwa kwamba siku utakapokula mtafanana na Mungu, anaona ule ukuu wa Mungu, anaona ule uwezo wa Mungu, anaona ile kazi kubwa ambayo Mungu ameifanya duniani. Mwanamke naye akatamani, akajua na mimi sasa siku tutakapokula na sisi tunaweza kaumba dunia kama Mungu alivyoiumba, tukaumba vitu vikubwa.
Natamani awe kama
Yaani alichukua kwenye ile picha ya kufanana na Mungu, uwezo wa Mungu aliokuwa nao. Sasa baada ya kuwa amekula, akaona matokeo hayakuwa kama vile alivyotarajia.
alivyotarajia.
Kwa hiyo baada ya kuwa amegundua kwamba hapa nimedanganywa, moja kwa moja mwanamke anasema ukweli kwamba nimedanganywa, nyoka.
Twende kwenye pointi yetu. Kwa nini hawakufa?
Sawa, tunarudi tunaendelea hapa.
Kwa nini hawakufa siku ile ile?
Aha. Sasa alipogundua kwamba amedanganywa, sasa na Mungu anajua kabisa kwamba amefanyaje, wamedanganywa. Na shetani sasa alipojua akajua kabisa kwamba hapa sasa ndio Mungu anaenda kuachilia kile kipigo sasa cha kuangamiza hawa wanadamu, cha kuwafutilia mbali kabisa wanadamu, nitaona maiti zao zinadondoka hapa.
Wamedanganywa. Sawa sawa.
Sasa kibao kinamgeukia shetani, Mungu anamnyokea moja kwa moja shetani, anamwambia sasa, kwa kumefanya hivi umelaaniwa kuliko hayawani wote wa mwituni.
Yeah. Sawa sawa.
Sasa laana, shetani anashangaa, kwa nini tena mimi tena narudi kubeba nani mzigo wa kosa hili ambalo waliokula walengwa ni wanadamu.
Wakati ni wanadamu.
Sasa shetani anaanza kushangaa, anabaki na maswali rohoni, kwa nini hii adhabu inaniangukia mimi? Na alikuwa anatarajia labda kwamba angeweza kuulizwa kwamba kwa nini umefanya hivi. Maana yake shetani yawezekana alikuwa anatafuta hiyo nafasi aweze kutubu kwamba Mungu, nilikuwa natafuta nafasi ya kukutana na wewe kwa sababu kule mbinguni nilifukuzwa, ningeweza kutubia ili kosa nililolifanya, lakini nafasi uliniondolea kabisa.
Wow.
Kwa hiyo nilikuwa natamani kwamba kwenye kosa hili la hawa wanadamu nipate nafasi ya kusemezana na wewe, lakini anashangaa Mungu akumpatia hata ile nafasi, anaangusha kipigo.
Cancel.
Sasa shetani anabaki na maswali, kwa nini mwanadamu hajafa? Sasa ndipo Mungu anampa majibu shetani. Mungu anatengeneza ule mfano. Anautengeneza ule mfano ambao sasa utakuja kufanyika baada ya wanadamu kuwa wameongezeka usoni pa nini?
Na nchi.
Pa nchi. Mungu anamwambia badala ya kufa Adamu anakufa mnyama.
Kufa mnyama.
Kwa hiyo Mungu akamchinja nani? Mnyama. Tukiangalia katika maandiko, Biblia inasema kwamba Adamu baada ya kuwa ametenda lile kosa, wakafumbuliwa macho, wakajishonea majani ya mtini kama nguo wakavaa. Kwa hiyo tayari walikuwa kama kwenye masuala ya kuvaa kimwili walikuwa wameshavaa tayari. Lakini tunaona Mungu anawatengenezea vazi jingine ambalo linatokana na ngozi. Na tunaposema ngozi, ngozi haiwezi kupatikana kama hakuna uhai uliomwagika.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hatuwezi kupata ngozi ya mbuzi kama mbuzi bado yuko hai.
Yeah.
Hatuwezi kupata ngozi ya ng'ombe kama ng'ombe bado yuko hai.
Kama ng'ombe yuko hai.
Sasa Biblia haijatuambia kwamba ilikuwa ni ngozi ya mnyama gani, ila ilisema ni ngozi. Kwa hiyo maana yake kwa mujibu wa andiko hilo inaonyesha kwamba Mungu alichinja. Kwa hiyo kile kitendo cha kuchinja au cha kuua mnyama, maana yake alipomuua yule mnyama, maana yake ndipo shetani akagundua kwamba kumbe badala ya kufa huyu Adamu hapa, badala yake amekufa nani?
Alichinja.
Mnyama.
Ina maana Mungu yuko radhi kuua mnyama kwa ajili ya binadamu.
Ndiyo.
Kwa nini mtu yuko tayari kuua mtoto wake ili apate mali kama ng'ombe?
Sasa kwa sababu mwanadamu asilimia kubwa amekubali uongo wa shetani.
Nimekubali uongo wa shetani.
Kama tunavyomwona shetani mwenyewe alimfuata Yesu pale siku alipomaliza kubatizwa, alipopandishwa na Roho kwenda nyikani ili ajaribiwe. Biblia inasema kwamba shetani akamchukua akampeleka kwenye mnara mrefu, akamuonyesha miliki yote ya dunia, akamwambia kwamba ukinisujudia nitakupatia hivi vitu vyote. Ukiangalia pale kwa ni uongo. Shetani mwenyewe kwanza hana kitu, hajaumba chochote.
Hana.
Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kutaka kusujudiwa, kuabudiwa. Maana yake ndivyo na leo ilivyo, kwamba anawadanganya wanadamu kwamba ukinisujudia nitakupatia kitu unachokitaka. Kwa hiyo anaweza akamwambia sasa, kunisujudia niamini kwamba nisujudia, nipe mtoto, uwa mtoto wako, uwa mke, uwa mume, uwa baba yako, uwa mama yako. Kwa hiyo unapofanya hivyo, maana yake unathibitisha kitendo kwamba umetoa sadaka kwa shetani.
Shetani. Basi mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kututazama katika channel hii ambayo inaitwa Pastor Bwire, Pastor Philip Bwire. Zingine utakazoona imeandikwa hivyo ni feki, lakini mpaka sasa hivi channel inayojulikana kama Pastor Philip Bwire ni moja tu. Mchungaji ambaye anapatikana maeneo ya Kakola, Kahama, Tanzania. Kwa kweli japokuwa anaongea na dunia leo hii, muda huu anaongea na dunia, mimi mwenyewe nimebarikiwa, nimepata vitu ambavyo nitakiwa niende chuo cha Biblia. Nilikuwa na maswali tangu nikiwa kijana mdogo wa miaka 5, tangu naambiwa nasoma lile andiko kwamba endapo mtakula tunda mtakufa. Miaka yote, hebu fikiria na umri wangu huu mpaka napata na kipara mimi. Miaka yote hiyo najiuliza kwamba kwa nini hawakufa? Kumbe kilichofanya wasife ni upendo wa Mungu, sio kwamba Mungu ni mwongo. Kumbe Mungu aliamua kujikanusha mwenyewe kauli yake. Kinachomsukuma afanye hivyo ni upendo wa Mungu. Ubarikiwe sana mchungaji.
Amina.
Basi sasa naomba uwaeleze watu, tueleze ni turudi kwenye somo letu. Kwa nini Yesu kama mwana kondoo?
Sawa sawa. Mwana kondoo. Sawa kabisa.
Karibu.
Kwa hiyo tukirudi tena sasa, tukiendelea hapo tulipokomea, Tunaona kwamba kama nilivyotangulia kusema hapo kipindi cha nyuma kidogo kwenye maandalizi ya Pasaka, tumekuwa na somo ambalo linasema Pasaka ni huruma ya Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo tunaona huruma ya Mungu inaonekana pale kwamba badala ya kufa Adamu pale pale Mungu anamuua mnyama. Lakini kumuua mnyama au kufa mnyama yalikuwa ni ile yani kama unabii kwamba Mungu kuna zawadi kabisa ambayo ameshaitoa kwa ajili ya kuweka fidia ya hilo kosa. Kama anavyosema kwenye Yohana sura ya 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona sasa Yesu, turudi sasa kwenye mada yetu yenyewe kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba haya maandalizi ya kutolewa kwa Yesu tangu siku ya Adamu alipofanya kosa, haya maandalizi yalikuwepo.
Kwenye mada yetu.
Ila tu sasa Mungu alikuwa ameweka kwa ajili ya wakati mkamilifu. Ndio maana Yesu anasema kwamba kuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Uliokubalika.
Kwa hiyo ilikuwepo mwaka maalum uliokubalika ambao Mungu alikuwa ameuweka kwenye kalenda yake kwamba wakati utakapotimia ndipo atakapolitimiza hili.
Amen.
Kwa hiyo wakati ulipotimia tunamwona Yesu anazaliwa kama mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Lakini kuzaliwa kwa Yesu pia tunaona ni mwanadamu katika mwili 100% kabisa. Lakini katika roho alikuwa ni Mungu mwenyewe 100%.
100%.
Kwa hiyo sasa tunaona hata kuzaliwa kwake hakukuwa kama wanadamu wengine wanavyozaliwa. Kwa sababu tunajifunza, naomba tuingie tu mbali kabisa kidogo, tuzame hapo na penyewe kuna kitu cha muhimu sana.
Lakini mbona wanasema baba yake ni Yusufu, baba mzazi wa Yesu?
Wasiojua maandiko, lakini kwa mtu anayejua maandiko tunaona nani kwenye maandiko Biblia inasema kwamba Yusufu alipokuwa amemchumbia Mariamu akiwa hawajakaribiana.
Ndio. Hawajakaribiana.
Maana kile kitendo cha kukaribiana ni kile cha tendo la ndoa kati ya mke na mume.
Sawa. Na mume.
Kwa hiyo yule alikuwa bado ni mchumba.
Sawa sawa. Kumbe hawa ni wale uliosema shetani anawaingia kupotosha ukweli.
Na
Kumbe ukweli ni kwamba Yesu hajapatikana kwa mapenzi ya kibinadamu.
kupotosha ya kibinadamu, hapana. Yesu kama tunavyoona malaika Gabriel alipokuwa anamwendea Mariamu, alimwambia kwamba utabeba mimba kwa uwezo wa nani?
Wa Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa tunaona hapa katika utofauti wa kuzaliwa kwa Yesu, tukiangalia hili lango la mauti kuingia lilipitia kwa mwanamke.
Sawa.
Kwa mwanamke. Mwanamke ndiye aliyedanganywa hata akafanyaje? Akala lile tunda akampelekea na Adamu pia naye akala. Sasa na pia ukombozi, lango la kuleta ukombozi linapitia kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa. Amen.
Tunaona kwamba huyu mwanamke alikuwa ni bikira. Bikira ile ni lango. Ni lango ambalo lilikuwa limefanyaje? Limefungwa.
Mfungo.
Lakini katika kufungwa kwake lilikuwa ni lango la matatizo.
Sawa.
Mwanamke alikuwa ni lango lililofungua kuleta matatizo duniani. Sasa Yesu tunaangalia kuingia kwake ndani ya tumbo la Mariamu, hakuingia kupitia langoni, ila tunamuona anaingia duniani kuvunja lango, halafu anaingia duniani kuleta nini?
Sawa. Sawa. Yeah.
Ukombozi.
Kombozi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alivunja lango la laana.
Amen, amen. Sawa sawa.
Akaingia duniani kama Mungu, kama Mwokozi. Lakini sasa tukirudi kwenye maandiko tunaona sasa Yohana aliyekuwa ametumwa kwa ajili ya kutangulia mbele ya Yesu kuyanyoosha mapito ya Bwana, anawaandaa watu kwamba kuna mkombozi anakuja. Tunamwona baada ya kuwa amemuona, anamuona sasa, anawaambia watu huyu si mwanadamu kama mnavyomjua mwanadamu wa kawaida, huyu ni kondoo wa Mungu.
Sawa. Amen.
Aha. Sasa kwa kuwa ni kondoo wa Mungu, tunataka tuangalie sasa huyu kondoo wa Mungu kuna nini alichokuwa amekibeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tukiangalia kama kondoo wa Pasaka aliyefanyika kule Misri, tunaona yeye lilikuwa ni lengo lake lilikuwa ni kwa ajili ya kuwaondoa watu katika utumwa wa Farao.
Sawa.
Walipomchinja yule kondoo wa Pasaka, tunaona wanapaka kwenye mimo ya milango, lakini pia hata hapo kwenye mimo ya milango tunauona dalili ya Mungu kuendelea kutabiri ukombozi wa mwanadamu. Tunauona msalaba pale kwenye ile Pasaka ya Misri.
Sawa.
Tunauona msalaba pale kwenye lango. Tunaangalia Mungu aliwaambia kwamba wapake damu kwenye mimo miwili ya nini?
Ya mlango na kizingiti cha juu.
Ya milango, halafu na kizingiti cha juu. Sasa ukichukua huu hata wewe mwenyewe ukichora, hata mtazamaji anayetazama anaweza akachukua hiyo picha kwamba vizingiti viwili vya milango ni upande wa kulia wa mlango na upande wa kushoto wa mlango, mimo miwili, halafu kizingiti.
Nafikiri mtazamaji hapo tutakuwekea picha utaona.
Picha hapo utaona anachokieleza kila kitu. Nafikiri unaweza kuwa umeshaona. Tuendelee.
Sawa. Sasa ukichukua hii miimo miwili ya milango upake kwenye mwimo huu na mwimo wa pili, alafu na kizingiti cha juu kwa katikati pale, ukipaka hapo, maana yake sasa walikuwa wanatumia jani la mti wa hisopo, wanachovya kwenye bakuli, wanapaka pale.
Cha juu. Yeah.
Sasa ukifanya hivyo, lazima kuna damu itadondoka tu chini pale.
Wanapaka pale. Dondoka chini. Ndio.
Kwa hiyo ukidondoka pale chini, alafu ukachukua alama ya kulia na kushoto na ile pale, unaona msalaba. Msalaba unajichora hapo.
Very good. God bless you.
Na sasa ilikuwa ni utabiri wa kwamba ukombozi upo kwa njia ya msalaba, yaani mambo yalishaandaliwa.
Kwa njia ya msalaba.
Kwa hiyo tunaona Yesu sasa kama mwana kondoo. Yesu kama mwana kondoo tunamuona ndani ya mwili wake ambao tunaona huku mwanzoni, tunaona Mungu alichinja, damu ikamwagika. Damu ni uhai. Kwa hiyo lilitengenezwa agano pale kwenye bustani ya Edeni kwamba sasa hili ni agano la mnyama ambayo amemwaga damu kwa ajili ya kuingiza lango. Sasa tayari imeingia lango la vifo na magonjwa na nini na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kunatakiwa damu ya fidia kwa ajili ya kuja kuiondoa hili agano sasa la nini, la mauti ambalo Adamu aliingiza kwenye bustani ya Edeni.
Sasa
Japokuwa yeye alisamehewa hakufa pale, lakini alianza kutumikia adhabu. Ndio maana mpaka leo dunia inatumikia adhabu ya kosa la nani? La Adamu. Lakini sasa Yesu kama mwana kondoo, ndio maana kuna sehemu anajiita mwana wa Adamu.
mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 19 na ule mstari wa 10, unaona Yesu alipokuwa anaongea na Zakayo, anasema kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo pale alikuwa anajiita, kwa nini anajiita Yesu mwana wa Adamu? Tunaona Yesu amekuja kulipa deni la baba yake Adamu.
Babake Adamu
Alikuwa anajiita Adamu pia mwana wa Adamu kwa sababu alikuwa ameuvaa mwili.
mwili. Sawa.
Kwa hiyo yeye ni Mungu, lakini katika mwili. Mwili unamwakilisha nani? Unamwakilisha Adamu aliyeleta kosa.
Adamu.
Kwa ndio maana kwa ujasiri Yesu anajiita mwana wa Adamu. Lakini sasa tukirudi kama mwana kondoo, tunaona ndani ya mwili wake kulikuwa kuna damu ambayo ilikuwa inakuja kufidia lile kosa la nani? La Adamu, lile agano la uharibifu lililofanyika kule. Sasa ndani ya mwili wa Yesu, ndani ya mwili wa Yesu tunaona haikumwagika damu ovyo ovyo. Kila damu ilikuwa inatoka kwenye mwili wa Yesu ilikuwa ina kazi.
Basi mtazamaji, nafikiri tupate break fupi. Tutakaporudi mchungaji atakuja kutuelezea jinsi ile damu ilivyomwagika. Amesema haikumwagika ovyo ovyo, na najua mna shauku nyingi sana, na unaweza ukalike, ukacomment, ukasubscribe channel yetu kupitia channel yetu hii inayoitwa Pastor Philip Bwire. Lakini pia unaruhusiwa kutoa maoni. Nimesema unaweza ukacomment chochote pale. Una maswali pia kuna namba ya simu itaonekana hapo. Ukiwa na swali, Pastor Philip Bwire anapatikana hapo, na hiyo namba ndo anayotumia hata WhatsApp. Yaani mwenye swali lolote ile, wewe mwenyewe umeona kuna vitu vya chuo kikuu. Yaani ni chuo cha Biblia umesogezewa bure. Vitu ambavyo ulitakiwa usomee shule ya Biblia. Hebu fikiria kitu nilichokuwa na miaka najiuliza kwa nini hawakufa hapo hapo. Majibu nimeyapata leo. Kwa hiyo sasa ukiwa na swali lolote unaweza ukauliza kupitia namba hiyo, lakini pia kwa WhatsApp unatumia namba hiyo hiyo na hapo kwenye YouTube channel. Tutakaporudi Pastor, kwanza kabisa tutapenda kujua baada ya break fupi, tutapenda kujua kwamba ni hivyo vitu, hiyo damu ilimwagika na makusudi gani?
Ndio.
Wewe unajua ni kwamba kila eneo lilikuwa na sababu zipi. Lakini pia tutakaporudi kuna maswali nitahitaji unijibu. Nilikuwa na swali linalosema kwa nini Yesu anafananishwa na mwana kondoo, hilo umeshanijibu.
Ndio.
Lakini pia nitakuwa na swali nasema kwa nini kuna baadhi ya madhehebu maarufu sana hapa duniani yanatumia damu ya mnyama ili kutimiza ibada zao? Hilo swali pia nitapenda unijibu. Lakini pia mtazamaji, ili usiondoke ujue kwamba kuna swali lingine tena hili. Unaweza ukaondoka ukakosa majibu ya hili swali. Kuna swali nasema unapotuambia kuwa tutumie damu, Pastor, unapotuambia kuwa tutumie damu ya Yesu wakati haionekani kwa macho. Can you imagine mtu anamwambia ukifika nyumbani paka damu ya Yesu. Alafu watoto anawaambia jamani, sasa tunapaka damu ya Yesu, hawaioni. Ni bora ungewapa bakuli na damu wakaenda nayo. Sasa hawaioni, haionekani kwa macho. Tunawezaje kufanikiwa kama Waisraeli waliotumia damu halisi? Wao kweli kulikuwa na damu wanaipaka pale. Kama ni kwenye miimo wanapaka. Lakini sasa sisi damu hatuioni.
Iko wapi hiyo damu?
Sawa.
Hilo swali mtazamaji pia atatamani ajue majibu yake. Na swali jingine pia utatamani kujua kama damu ya mwana kondoo, yani Yesu Kristo, ina nguvu kiasi hicho ulichokisema, na umesema inamkomboa mwanadamu, ni kwa nini watu wengi wanavutiwa na kwenda, wanavutiwa sana na kwenda kwenye majina, kwenye miujiza ya mitume na manabii?
Ndio.
Sio kwamba mitume na manabii wote hawako sahihi, hapana, wapo walio sahihi. Lakini sasa kuna wale ambao wanatumia miujiza feki na inaitwa miujiza feki, na utatuambia kwa nini ni miujiza na wanauza.
Ndio. Na wanauza.
Kwa nini wao wasitumie damu ya Yesu? Kwa nini hawaoni gharama kutumia damu ya Yesu?
Amen.
Wanatumia tu vitambaa, wengine utasikia chumvi, wengine watatumia sukari. Labda nipende kuambia tu mtazamaji kwamba huyu pasta ni mtu ambaye yuko kinyume na vile unavyosikia vitambaa vya upako, chumvi za upako, sijui nini nini vingine vya upako wanaita mafuta ya upako.
Mafuta.
Huyu pasta na hivyo vitu ni tofauti kabisa. Ni mtu ambaye hajatanguliza fedha mbele, amemtanguliza Yesu. Na hivi karibuni tutakuletea somo linalosema kurudi kwa Yesu, ambapo wahubiri wengi wamesahau habari za kurudi kwa Yesu. Utasikia tu pokea mafanikio, pokea hiki, lakini huyu ni wale wahubiri, ni injili ambayo mimi mwenyewe I admire so much, ni injili ambayo nimeimiss, ambayo inaonekana kama ya kizamani, lakini kweli Yesu amekaribia kurudi. Lakini pia swali la mwisho tutapenda kujua hiyo damu ya Yesu imewahi kukusaidia wewe kwa lolote? Na ningependa hili liwe swali la kwanza baada ya kuwa umeeleza kazi ya kila damu ilivyomiminika. Swali la kwanza itabidi unijibu hili kwamba hiyo damu ya Yesu wewe mwenyewe imewahi kutusaidia. Usije ukatusakizia msitu wenye simba huku wewe umekaa pembeni. Tukijua kwamba imewahi kukusaidia wewe ukatupa mfano, nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Amen.
Nafikiri tupate break fupi kidogo na tutaendelea baadaye.
Amina. Mungu.
Barikiwe sana. Cut off.